Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limefanikiwa kumpata huyu mwanafunzi wa kidato cha tano mchepuo wa sayansi ambao ni masomo ya PCB, Physics, Chemistry na Biology, katika shule ya Panda hii. Huyu mwanafunzi ambaye alikuwa anaitwa Esther Noah Mwanyiru mwenye umri wa miaka 18, huyu ni mkazi wa Forest jijini Mbeya, ambaye alikuwa amepotea tangu Mei 18 mwaka huu 2023. Mwanafunzi Esther Noah Mwanyiru amepatikana leo Juni 23 mwaka huu majira ya saa 5 na dakika 30 asubuhi huko katika maeneo ya Ifisi katika mji mdogo wa Mbalizi baada ya timu ya makachero kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa iliyokuwa inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya akiwa nao makachero waliobobea wa fani zote cyber crimes pamoja na uchunguzi mbalimbali wa maandishi pamoja na uchunguzi wa matukio, waliweza kufuatilia taarifa hizi ambazo zilikuwa zimefika katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi yangu mimi kamanda wa polisi wa mkoa. Baada ya kupewa taarifa hizi, waliweza kufika maeneo hayo na kufanikiwa kumpata mwanafunzi huyu akiwa katika chumba cha kupanga cha mwanamke mmoja ambaye anaitwa Azrat Abdul au Muhammad mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mfanyabiashara wa genge la genge na ni mkazi wa Ifisi pale Mbalizi. Kwa mujibu wa maelezo ya Azrat Abdul Muhammad ni kuwa binti huyu aliletwa kwake na kijana mmoja ambaye alimfahamu kwa jina moja tu la Baba Jose, ambaye ni mteja wake, huwa anamletea mkaa kwa magunia kwa kuuza pale gengeni. Kwa hiyo alipomleta huyu binti ni takriban kama wiki 2 zilizopita, aliweza kumweleza kuwa huyu ni mke wake, ametoka naye mkoani Morogoro. Kwa hiyo anaomba amuhifadhi au ampe hifadhi kwake hapo, na yeye anaendelea kutafuta chumba cha kuishi na au cha kupanga, na pindi akipata hicho chumba basi ataweza kuja kumchukua mara moja. Kwa hiyo huyu binti Azrat Abdul Muhammad alichofanya ni kutaka pia kumjua huyu mtu ambaye anakabidhiwa kwa jina. Alimuuliza jina lake, huyu binti anaitwa nani? Yeye binti alisema anaitwa Erika. Kwa hiyo akawa anajulikana sasa kwa jina la Erika kwa yule mtu ambaye amekabidhiwa kumtunza, na kwamba ametoka Morogoro. Kwa hiyo ameendelea kukaa kwenye huo mji wa huyo mama au huyo dada mpaka hapo makachero walipofika kwenye huo mji kufuatia ule ufuatiliaji walikuwa wanaofanya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.